Kuna masala ambayo amezungumza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala na wengineo katika wanaovyuoni. Kwa mfano hawa ahlul kitab wakisalimia wakasema assalamu alaykum, ikawa salamu ya wazi, si assalamu alaykum. Je, waweza kuitikia wasema ndio? Hapo wasema wa alaykum assalam, sababu amekusalimia salamu ya wazi. Lakini wewe usianze kumsalimia kwa hii salamu. La tabda'u al-yahuda wan-nasara bis-salam, usianze kumsalimia Myahudi ama Mnasara kwa salamu. Lakini waweza kumsalimia habari gani? Habari za asubuhi, ushindaje, habari za jioni, sababu ile si salamu hii. Lakini humwambii assalamu alaikum. Na kwa mfano yeye akakwambia wewe assalamu alaikum, ukasikia salamu iko wazi, itikia wa alaikum salam, sababu hapa iko wazi. Lakini ikiwa haieleweki eleweki, salamu alaikum, mwambie wa alaikum vile vile. Na wale ndugu zetu wale ambao hawajui kuitamka salamu wakaitamka namna hii, pia watakana wafundishwe, wasije wakawa hawajui wala ni wenzao bila kujua. Wale wasalamu aleko waambiwe si salamu aleko, salamu aleko. Wako watu waseme salamu aleko, assalamu alaikum. Afundishwe mtu atamke sawa sawa, kwa sababu yeye hajui kile anachokitamka, kumbe atamka makosa na maana yake ni mbaya, pamoja na kuwa hakusudii hivyo. Atakana afundishwe, sababu tunzoea sisi huku, haswa huku kwetu pwani, kuna watu wazima wa zamani akisalimiwa salamu alaikum yakasirika, atakaambiwa shikao shikao, wengine ile shikamoo pia haizungumzi tena hivyo, shikao marahaba, basi aona nsalimiwa, shikao. Akiambiwa salamu alaikum akasirika. Mimi najua watu, nishaona watu wazima wengine akasirika akiambiwa salamu alaikum. Sasa ndio maamkuzi gani haya? Ndio maamkuzi mpaka watu wa peponi. Salamu qaula min rabbir rahim, mpaka watu wa peponi wasalimiwa hivyo.